Habari yako mtazamaji, mimi naitwa Lil CK na lengo la video hii ni kukufahamisha kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kutokea kule Arusha. Na by the way, nataka nikufahamishe kidogo kuhusiana na moja kati ya watu ambao wametutoka kwenye tasnia yetu ya burudani. Alikuwa ni moja kati ya watu wenye mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya burudani, especially kwenye upande wa video directing. Hapa namzungumzia marehemu Nisher, ama jina lake halisi anaitwa Nick Davie, ambaye tunafahamu ni mtoto wa nabii mkuu kutokea pale mkoani Arusha. Ni Daktari GeorDavie ambaye anatumikia kanisa lake ambalo linapatikana pale Kisongo. Sasa nitakufahamisha kitu kidogo ambacho Nisher kabla ya umauti wake kumpata alikuwa ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram, malengo na vitu kama hivyo hapo. Sasa kabla ya yote nataka nikusomee hichi kitu ambacho familia imeposti kuthibitisha kifo cha kijana wao Nisher ama Nick Davie. Familia kupitia akaunti ya Instagram ya GeorDavie imeandika, familia ya nabii mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie inatoa taarifa kuwa siku ya mazishi ya kijana wao mpendwa Nick Davie maarufu kama Nisher ni siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023 wiki hii. Ibada ya mazishi itafanyika katika nyumba ya makutano Kisongo, Arusha, Tanzania. Majira yatakuwa ni saa 8 asubuhi. Kwa mazungumzo kwa wote ambao watahitaji kufika na wapafahamu, basi wameweka nambari za simu kama unavyoona kwenye screen hapo. Nisher alizaliwa mwaka 1989 na umauti wake umemfika 2023. Sasa kitu ambacho nataka nikufahamishe kuhusiana na Nisher ama director Nisher Baby, ni producer aliyekuwa anafanya kazi zake mkoani Arusha, na watu wamemfahamu zaidi kwenye upande wa directing, kwenye music video directing. Na kabla ya kuendelea, nataka nikufahamishe video ambazo alishawahi kuzi direct kipindi cha nyuma kidogo, na zikafanya vizuri. By the way, hizi ni video ambazo zilikuwa trending. Hakuna video ambayo ameifanya Nisher hapa haijawahi kuhit katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa baadhi ya hizo video ni kama vile Nje ya Box ambayo wameifanya Weusi, lakini pia kuna video ambayo ameifanya Shilole ambayo ilimpa trend sana, ambayo ni video yake ya Nakomaa na Jiji. Hii ni video ya Shilole ambayo ilitrend sana pia. Lakini pia kuna video nyingine ya Young Killer akiwa na Fid Q, lakini pia akiwa na Belly 9, ngoma inaitwa 13. Hii ni ngoma pia ambayo ilifanya vizuri sana. Kuna ngoma nyingine ambayo ni ya Mapepo ya kwake Jinako, imefanya pia poa kinoma noma kipindi cha nyuma. Lakini pia kuna ngoma nyingine nyingi kama vile za Young Dee, video ni nyingi sana ambazo ameidirect Nisher, na logo yake ilikuwa ni directed by Nisher. Na kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi ni kwamba still hizi video ni kali, yani ukiziangalia huwezi ona tofauti ya video za miaka ya nyuma na video za sasa hivi, kwa sababu alikuwa na jicho la video kali. So hichi ni kitu ambacho bado watu kinazidi kuwatafuna kwamba mbona jamaa alikuwa na malengo makubwa sana na alikuwa na dream za kupeleka hii kitu mbele zaidi. Sasa kuna post ambayo ilikuwa ni ya mwisho kabisa ya Nisher kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni picha ambayo inaonekana hapo ameandika seasons. Hichi ni kitu ambacho alikuwa akipenda sana kukitumia kuandika hivyo seasons. Sasa hii picha ameandika some people will come in your life for a reason. Some will come some will come only for a season, but some will come for a lifetime. Akiwa na maana kwamba kuna baadhi ya watu watakuja kwenye maisha yako kwa nyakati, kwa sababu kwanza, na kuna watu watakuja kwa nyakati, lakini pia kuna watu watakaa milele, yani watakuwa lifetime kwenye maisha yako. So hii ni kauli ambayo watu wengi wanasema kwamba labda alikuwa na maana fulani hivi, kwa sababu ukifuatilia, yani kuna watu watakuja kwenye maisha yako kwa sababu kuna watu watakuja kwenye maisha yako kwa sababu kuna watu watakuja kwa nyakati, lakini kuna watu watakuja na kukaa milele. Ni kuna watu watakuja na kuondoka, lakini kuna watu wengine watakuja kukaa na wewe milele. Hii ilikuwa ni wiki 9 zilizopita, na ukiangalia hii picha alikuwa ametulia zake hapo, alikuwa kwenye ibada nahisi kwenye kanisa la baba yake. Lakini pia kuna kitu ambacho nimekitazama na nikaumia sana baada ya kuona hii picha ambayo alishare wiki 10 zilizopita, akawa ameandika Vision mwaka 2024, akaandika jina lake Nisher.
Kwamba hii ilikuwa ni vision ya mwaka 2024 ya Director Nisher. Ukiangalia picha hapo ameandika fashion, kuna film, kuna music, kuna media, kuna arts, kuna directing na kuna producing. So hii ilikuwa ni vision yote ya mwaka 2024 kwa Director Nisher, kwamba alikuwa anafikiria zaidi kuhusiana na fashion, alikuwa anafikiria zaidi kuhusiana na film. Tunafahamu ni director anaweza akaplay part mbili, unaona, anaweza akaplay kama mwigizaji maybe, lakini pia anaweza akaplay kama director kwa sababu tunafahamu ndiyo kazi yake. Lakini pia ameweka music, tunafahamu ni producer wa muziki, media, arts, directing na producing. So hii ilikuwa ni vision yote ya marehemu Nisher, ni malengo haya ambayo kwa bahati mbaya ama nzuri hajaweza kuyatimiza, though kuna mengine tayari tumeshayaona kama kazi zake ambazo alisha kuzifanya. Sasa ukitazama muonekano wa Nisher kwenye picha zake nyingi unaweza ukagundua kwamba ni mshikaji ambaye anafanana ama ana muonekano fulani ambao unaendana na msanii kutokea nchini Marekani, Usher Raymond. Nisher anampenda sana Usher Raymond, alikuwa akimkubali kinoma noma, ndio maana ukiangalia picha zake sometimes unaweza kumuona kama unamuona Usher hivi na vitu kama hivyo. So alikuwa anamkubali sana msanii Usher Raymond. Kuna picha nyingine ambayo nataka nikusomee kitu ambacho alikiandika Director Nisher. Hii ilikuwa ni wiki 11 zilizopita, aliandika kila jambo na wakati wake. So hii inatukumbusha tu kwenye maisha yetu ya kila siku kwamba kila kitu ambacho kinatokea basi ni mipango ya Mungu. So nataka nikusomee hii post ambayo aliposti Diva siku moja iliyopita kuhusiana na umauti wa Director Nisher. Though sina uhakika na habari hizi, lakini hichi ni kitu ambacho alikiandika. Nataka nikusomea. Ameandika kwamba nyie, Director Nisher amefariki dunia. Chanzo cha kifo chake ni jeraha baada ya kujikata na panga kwa nyuma. Akalazwa hospitali, hajawahi kutoka ICU mpaka kifo kilipomkuta. Inasemekana walikuwa wamezinguana na mke wake na alijikata na kitu mithili ya panga, kitu ambacho kilimfanya akae ICU mpaka uhai wake ulipomfika. Inasemekana mtoto wake alikuwa anaumwa, yule mtoto akaja akafa. Tangia hapo akawa hayuko sawa, ndio yaliyotokea. Maskini Nisher. So hii ni post kutokea kwa Diva, na hayo ni maelezo kuhusiana na tetesi kidogo za kifo na sababu ya kifo cha Nisher. Though mimi kwa upande wangu sijapata uhakika kwamba hizi taarifa ni za ukweli ama ni vipi, lakini ni source ya kwanza. Sasa niambie kwa upande wako wewe, kwa upande wa taarifa za kifo cha Nisher umezipokeaje na ulikuwa unamfahamu vipi Nisher? Nyimbo gani ambayo alidirect kwenye hizo nilizokutajia na nyingine nyingi ambazo ulikuwa unazikubali, labda ulikuwa unamuelewa kwa fashion kwa sababu pia jamaa alikuwa anapendeza sana. Niambie kwenye comment section. Lakini hizi ni taarifa za mwanzo tu za kifo cha Nisher. Nitakuletea mengi ambayo yanazidi kuja kupitia taarifa za umauti wake. Mimi ni Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Thank you for your time. Thank you for watching.